الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله: أول ما يستفتح باب الجنة، أو أول من يستفتح باب الجنة، وأول من يدخلها، وشفاعات النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Wa mwanzo atakayefungua mlango wa pepo na wa mwanzo atakayeingia peponi, pia na shafaa za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah: wa awwalu man yastafthihu baba al-janna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu wa mwanzo atakayefungua mlango wa peponi ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa awwalu man yadkhulu aljannata min al-umam ummatuhu, na wa mwanzo watakaoingia peponi katika umma zote ni umma wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walahu sallallahu alayhi wasallam fil qiyama thalathu shafaat, na Mtume sallam siku ya kiyama ana shafaa aina tatu. Yeye ndiye wa mwanzo atakayeingia peponi, na umma wa mwanzo utakaoingia peponi kuliko umma zote ni umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama shafaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya kiyama ana shafaa aina tatu. Amma shafaatu al-ula fayashfa'u fi ahli al-mawqifi hatta yuqda bainahum ba'da an yataraja'a al-anbiya. Shafaa ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam ataomba shafaa kwa watu wa mawqif, atawaombea shafaa watu wa mawqif waliosimama katika uwanja ule wa kiyama kwa muda mrefu, hatta yuqda bainahum, ili pahukumiwe baina yao, baada an yatarajaa al-anbiya'u, baada ya tarajo ya kurejea mitume na kushindwa shafaa hiyo mitume wengine Adam wa Nuhun wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryama ani shafaa. Baada ya mitume hawa kukataa kuomba shafaa, hatta tantahia ilaihi, mpaka shafaa hiyo itafikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye atakayesema ana laha, ana laha, mimi ndio nastahiki kwa shafaa hiyo, kuwaombea watu shafaa ili wahukumiwe haraka haraka. Wa amma shafaatu thaniya fayashfa'u fi ahli aljanna an yadkhulu aljanna. Ama shafaa ya pili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atawaombea shafaa watu wa peponi waingie peponi. Fayashfa'u fi ahli aljanna an yadkhulu aljanna, atawaombea shafaa watu wa peponi waingie peponi. Wa hatani shafaatani khassatani lahu, shafaa hizi mbili zinamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, hakuna yoyote atakayeziweza. Shafaa hizi mbili ni za Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Wa amma shafaatu thalitha, ama shafaa ya tatu, fayashfa'u fi man istahaqqa an-nara, atawaombea shafaa wale waliostahiki kuingia motoni, waliostahiki kuingia motoni katika umati wake, Mtume atawaombea shafaa wasiingie motoni. Wa hadhi shafaatu lahu walisairi nabiyin wasiddiqina wa ghairihim, shafaa hii ni yake yeye Mtume saa sallam na ya mitume wengine na watu wasema kweli pia wana shafaa hiyo, wa ghairihim, na wengineo. Yashfa'u fi man istahaqqa an-nara alla yadkhuluha, Atamwombea shafaa aliyestahiki kuingia motoni asiingie motoni. Wayashfa'u fi man dakhalaha an yakhruja minha, pia atawaombea shafaa walioingia motoni watoke motoni. Atawaombea shafaa katika umati wake ambao wameshaingia motoni, an yakhruja minha, watoke katika moto. Qala kama warada fi hadithi shafaa inda al-Bukhari wa Muslim. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: يبين الشيخ رحمه الله ما انتهى إليه أمر المؤمنين يوم القيامة بعد اجتيازهم لتلك الأحوال التي مر ذكر أهمها. الشيخ شيخ الإسلام رحمه الله anaweka wazi hapa mambo ya waumini yatakapofikia siku ya Kiyama baada ya kupetuka kwao hali hizo ambazo kumepitwa kutajwa umuhimu katika hali hizo. Huko nyuma imeelezea mambo ya sirat, mambo ya kantara, watu watapita huko. Kwa hiyo hatimaye wataishia hapo kwenda kuombewa shafaa. Qala fayaqulu fa idha hudhibu wa nuqu udhina lahum fi dukhulil janna, wakishatakaswa wakawa hawana madhambi, hawana lolote, udhina lahum fi dukhulil janna, wataruhusiwa kuingia peponi. Fahum la yadkhuluna aljanna illa ba'da idhnin min Allah ta'ala wa talabin li fathi abwabiha. Kwa hiyo watu wa peponi hawataingia peponi isipokuwa baada ya ruhusa ya Allah mtukufu, pia na kutaka kufunguliwa milango yake peponi hiyo. Hawawezi wakaingia isipokuwa baada ya ruhusa ya Allah na kuomba wafunguliwe milango ya peponi. Wa awwalu man yastaftihu baba aljanna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa mwanzo atakayefungua mlango wa peponi ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama fi sahih an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ati baba aljannati yawma alqiyama faastaftihu, nitakuja katika mlango wa peponi siku ya kiyama na nitaufungua. Fayaqulu alkhazin, atasema yule msimamizi wa pepo, man anta, nani wewe? Faaqulu, nitasema Muhammad. Fayaqulu bika umirtu, atasema yule msimamizi wa pepo, kwako wewe nimeamrishwa, alla aftaha li ahadin qablaka, nisifungue mlango huu wa peponi, simfungulie yoyote kabla yako. Bika umirtu alla aftaha li ahadin qablaka, kwa sababu yako nimeamrishwa nisimfungulie yoyote mlango wa peponi kabla yako, yani uwe ndio mwewe wa mwanzo wa kuingia peponi. Walistiftahu talabul fathi, istiftah ni kutaka kufunguliwa. Faastaftihu, nitaomba nifunguliwe. Mtume aliposema ati baba aljannati yauma alqiyama faastaftihu, nitakuja katika mlango wa peponi siku ya kiyama, nitaomba nifunguliwe mlango. Fayaqulu alkhazin, yule msimamizi wa peponi atasema man anta, nani wewe? Faaqulu Muhammad, nitasema ni Muhammad. Fayaqulu bika umirtu alla aftaha li ahadin qablaka, atasema yule msimamizi, kwako wewe nimeamrishwa nisimfungulie yoyote mlango huu wa pepo kabla yako. Walistiftahu talabu lfathi, istiftah ni kuomba kufunguliwa. Wa fi hadha tashrifu lahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa idhharu lifadlihi, katika hili kuna kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kudhihirisha fadhila zake kuliko watu wote, kuliko mitume wote na kuliko watu wote Mtume sallam, kwani yeye ndiye wa mwanzo atakayeingia peponi kuliko mitume wote, bali na kuliko watu wote. Wa awwalu man yadkhulu aljannata min alumami ummatuhu, wa mwanzo atakaoingia peponi katika umma zote ni umma wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Wadhalika lifadliha ala sairi lumam, na hilo ni kwa ubora wa ummati huu kuliko umma nyingine zote. Ummati Muhammad ni umma bora kuliko umma za mitume wote waliopita. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah subhanahu wa ta'ala akiusifu ummati Muhammad, nyinyi mmekuwa ni umma bora kuliko umma nyingine zilizopita, kwa sababu nyinyi mnaamrisha mema, mnakataza maovu, mnamwamini Allah. Kwa hiyo wa mwanzo watakaoingia katika umma, watakaoingia peponi ni umma wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ja'alana wa iyyakum mimman yadkhuluna aljanna. Wa dalilu dhalik, dalili ya hilo, ma fi hadithi Abi Hurairah alladhi rawahu Muslim min qawlihi sallallahu alayhi wasallam, wa nahnu awwalu man yadkhulu aljanna. Tumesema sisi ndio wa mwanzo watakaoingia peponi. Wa nahnu awwalu man yadkhulu aljanna, sisi ndio wa mwanzo watakaoingia peponi. Qawluhu walahu sallallahu alayhi wasallam fil qiyamati thalathu shafaat. Kuingia peponi si hivi hivi, eh? Kuingia peponi huku si hivi hivi tu kwamba ummati Muhammad wote wataingia peponi na ndio mwanzo watakaoingia peponi ummati Muhammad, si hivi hivi, eh? Si hivi hivi. Jannatullahi ghaliya, pepo ya Allah iko ghali. Lazima mtu ajitahidi, kujitahidi kwa amali njema, si kwamba watu wataingia peponi basi watu watajiingilia tu, walevi, wazinifu, sijui nini. Hapana, hapana. Tunasemaje? Kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba, au kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umati wangu wote wataingia peponi isipokuwa waliokataa. Qalu wa man yaba ya Rasulullah, kwa sababu nani atakayekataa kuingia peponi ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, atakayenitii mimi ataingia peponi, atakayeniasi yeye ndio amekataa mwenyewe kuingia peponi. Kwa lazima taa, lazima taatullah, lazima taatu rasuli sallallahu alaihi wasallam ili tuingie peponi. Lakini maasiyatullah, maasiyatur rasul ni sababu ya mtu kukataa mwenyewe kuingia peponi. Qauluhu walahu sallallahu alaihi wasallam fil qiyamah thalathu shafaat. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana shafaa aina tatu siku ya Kiyama. Ash-shafaatu jam'u shafaa, ash-shafaatu jam'u shafaa. Shafaat ni jam'i ya shafaa, washafaatu lughatan alwasila. Shafaa katika lugha ni wasila, wasila ni kujikurubisha. Wa urfan, kikawaida, sualul khairi lilghair, ni kumwombea khairi mtu mwingine, ndiyo shafaa. Shafaa sualul khairi lilghair, ni kumwombea khairi mtu mwingine, hii ndio inaitwa shafaa. Mushtaqatun min ash-shaf'i alladhi huwa dhiddu alwitri. Hii shafaa imechukuliwa katika neno shafi, na shafi ni kinyume cha witri. Witri ni kitu kimoja, shafi ni vitu viwili viwili. Washafi walwatr. Kwa hiyo shafi ni vitu viwili viwili, watri ni kitu kimoja. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Kwa hiyo witri au watr ni kitu kimoja. Fakaanna shafi'a dhamma su'alahu ila su'ali al-mashfu'i lahu ba'da an kana munfarida. Hiyo shafi ni kama kwamba yule mwenye kuomba shafaa amekusanya lile ombi lake la kumwombea huyu anayeombewa shafaa baada ya kuwa yuko peke yake. Baada ya kuwa yuko peke yake ni munfaridan. Huyu shafi mwenye kuomba shafaa akakusanya ombi lake la kumwombea huyu. Huyu hapo inakuwa ndio shafii, inakuwa ni viwili, yule mwenye kuombewa na huyu mwenye kuomba, ikaitwa ash-shafaa. Wa qawlu Sheikh rahimahullah Walahu sallallahu alaihi wasallam fil qiyama thalathu shafaat. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama ana shafaa aina tatu. Hadha bayanu lishafaat allati yaqumu biha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi yawm al-qiyama biidhni llahi ta'ala. Hii ni kuweka wazi sampuli hizo za shafaa ambazo atazisimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama kwa idhni ya Allah mtukufu. Hakadha dhakara Sheikh rahimahullah anwaa shafaati huna mukhtasara. Hivi ndivyo alivyotaja Sheikhul Islam rahimahullah sampuli hizi za shafaa hapa kwa ufupi, amezitaja hapa kwa ufupi. Wa hiya ala sabili listiqsa'i thamaniyatu anwa, na shafaa kwa njia ya kuzimaliza zote ni sampuli 8. Shafaa kwa jumla ni sampuli 8. Sheikhul Islam hapa amezitaja tatu mukhtasara kwa ufupi. Minha ma huwa khasun bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna shafaa ambazo zinamhusu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa minha ma huwa mushtarakun bainahu wa baina ghairihi, na kuna katika shafaa ambazo kuna ushirikiano baina yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na baina ya wengine. Ashafaatu alula ambayo inamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, ashafaatu aludhma, ni shafaa kubwa. Wa hiya almaqamu almahmud, na hiyo ndiyo almaqamu almahmud, daraja yenye kusifiwa. Hiyo ndio ino ashafaatu aludhma wa hiya almaqamu almahmud, na hii ndiyo maqam, daraja yenye kusifiwa ambayo atapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Wa hiya an yashfa'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yaqdi Allah subhanahu baina ibadihi ba'da tuli al-mawqif alayhim wa ba'da muraja'atihim al-anbiya lilqiyam biha. Shafaa hii ash-shafa'atu al-'uzma an yashfa'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yaqdi Allah subhanahu baina ibadihi, ni Mtume sallam kuomba shafaa, kumuomba, kuwaombea shafaa watu na kumuomba shafaa Allah subhanahu wa ta'ala ahukumu baina ya waja wake, baada tuli almawqifi alaihim, baada ya urefu wa kisimamo kwao. Watu watasimama katika mawqif pale kwa muda mrefu. Kwa hiyo Mtume ataomba shafaa, atawaombea shafaa waja wa Allah ili Allah ahukumu haraka haraka baina yao, waondoke pale mahali ambapo wamesimama kwa muda mrefu. Jua ni kali, majasho yamefika kifuani, wengine midomoni. Wa hiya an yashfa'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yaqdi Allah subhanahu baina ibadihi ba'da tuli al-mawqif alayhim wa ba'da muraja'atihim al-anbiya'a lilqiyam biha, na baada ya wao watu kuwarejelea mitume kwa ajili ya kusimamia jambo hilo la shafaa. Kama alivyosema hapa nyuma, atawarejea mitume hao Adamu alayhi salam, Nuhu alayhi salam, Musa, Isa, wote hawa watarudi nyuma, hawataweza kuomba shafaa mpaka wafikie kwa Mtume sallam, ndipo atasema ana laha, ana laha, mimi ndio nastahiki kwenda kuomba shafaa. Atakwenda kuomba shafaa. Fayaqumu biha nabiyuna sallallahu alaihi wasallam ba'da idhni rabbih, atasimamia jambo la shafaa hiyo, ash-shafa'atul udhma, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam baada ya kuruhusiwa na Mola wake. Hiyo ndio shafaa ya kwanza ambayo ni hasa kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ash-shafa'atu thaniya, shafaa ya pili, shafa'atuhu fi dukhuli ahli al-jannati al-janna ba'da al-faragh min al-hisab, ni shafaa yake mtume kuingia peponi, watu wa peponi waingie peponi baada ya kumaliza kuhisabiwa. Mtume atawaombea shafaa watu wa peponi waingie peponi baada ya kumaliza kuhesabiwa. Hiyo ndio shafaa ya pili, shafaatuhu sallallahu alaihi wasallam fi dukhuli ahli aljannati aljannata ba'da alfaragh min alhisab.
Ash-shafa'atu ath-thalitha الخاصة للنبي صلى الله عليه وسلم شفاعته صلى الله عليه وسلم في عمه أبي طالب أن يخفف عنه العذاب. Ni shafaa yake Mtume sallam kumwombea shafaa ami yake Abi Talib akhafifishiwe adhabu. Shafaatuhu sallallahu alaihi wasallam fi ammihi Abi Talib an yukhaffafa anhu al'adhabu, atamwombea shafaa akhafifishiwe adhabu, sababu alifariki ni kafiri ami yake Abu Talib, kwa hiyo hawezi kuondoshewa adhabu yote, atakhafifishiwa tu adhabu, lakini adhabu itakuwa inaendelea. Wa hadhihi khassatun bihi, na hii inamhusu Mtume saa sallam peke yake. Lianna Allaha akhbara anna alkafirina la tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, sababu Allah ameelezea katika Quran kwamba makafiri haitawafaa shafaa ya wenye kuwaombea shafaa. Makafiri hawataombewa shafaa, na hata wakiombewa shafaa, shafaa hiyo haitawafaa makafiri, shafaa itawafaa waumini. ونبينا صلى الله عليه وسلم أخبر أن شفاعته لأهل التوحيد خاصة. Mtume wetu sallam ameelezea kwamba shafaa yake itawahusu watu wa tauhidi peke yake. Watu wa tauhidi waliokufa muwahidin, hawa ndio watapata kuombewa shafaa, wanastahiki kuombewa shafaa. Fashafaatuhu liammihi Abi Talib khassatun bihi, kwa shafaa ya mtume kwa ammi yake Abi Talib inamhusu yeye peke yake. Wa khassatun li Abi Talib, na hii pia inamhusu huyo Abu Talib ami yake mtume peke yake, si makafiri wengine, si makafiri wengine wala si jamaa zake wengine. Makuraishi waliokufa ni makafiri, hawataombewa shafaa isipokuwa huyu Abu Talib, sababu alikuwa akimuhami Mtume sallam, alikuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimlinda na kumuhifadhi na Makuraishi, huyu Abu Talib. Kwa hilo tu ndipo atamwombea shafaa apunguziwe adhabu, sio aondolewe aingie peponi. Hakuna kafiri atakayeingia peponi, hata huyu ami yake ambaye alikuwa akimpenda na kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hivyo hivyo atahafifishiwa tu. Hadhihi al-anwa'u thalatha min ash-shafa'a khassatun binabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sampuli hizi tatu za shafaa zinamhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Ash-shafa'atu al-udhma na shafa'atuhu li ahli al-janna, an yadkhulu al-janna, kadhalika shafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam fi ammihi Abi Talib an yukhaffafa anhu al-adhab, akhafifishiwe tu adhabu. الشفاعة الرابعة شفاعته في من استحق النار من عصاة الموحدين ألا يدخلها. Ni shafaa yake Mtume صلى الله عليه وسلم kwa wenye kustahiki moto katika wale watu wa maasiya, katika watu wa tauhid. Ni watu wa tauhid lakini wamekufa katika maasiya, alla yadkhulaha, atawaombea shafaa wasiingie motoni. Watu ambao wamekufa katika tauhid, si mushrikini, si makafiri wala mushrikini, ni Waislamu, ni muwahidin, lakini walikuwa wakifanya maasi ya duniani. Hawa Mtume atawaombea shafaa wasiingie motoni. Hii ni shafaa arabia. Ashafaatu alkhamisa shafaatuhu sallallahu alaihi wasallam fi man dakhala an-nara min usati almuwahhidin an yakhruja minha au an yukhraja minha. Ni shafaa yake Mtume sallam kwa walioingia motoni katika watu muwahidin, lakini ni watu wa maasiya, atawaombea shafaa watolewe motoni. Ni watu wamekufa katika tauhid, lakini ni Waislamu walikuwa wakifanya maasiya, hawakutubia na maasiya hayo. Mtume atawaombea shafaa watolewe motoni kwa fadhila za tauhid, sababu wamekufa katika tauhid, si washirikina. Ashafaatu sadisa shafaatuhu fi raf'i darajati ba'dhi ahli aljanna, ni shafaa ya Mtume sallam kuinuliwa daraja za baadhi ya watu wa peponi. Watu wameshaingia peponi katika umati wake, atawaombea shafaa wainuliwe daraja zao za peponi.
Hii ni shafaa ya Mtume sallam aina ya sita. Ashafaatu sabia shafaatuhu sallallahu alaihi wasallam fi man istawat hasanatuhu wa sayiatuhu an yadkhulu aljanna. Ni shafaa yake Mtume sallam kuwaombea shafaa watu ambao ni sawa thawabu zao na madhambi yao, ni sawa thawabu zao na madhambi yao ni sawa kwa sawa, yakipimwa madhambi mambo mema na mambo maovu inakuwa ni sawa kwa sawa katika mizani. Hawa Mtume atawaombea shafaa waingie peponi. Wa hum ahlul a'rafi ala qawli, na hawa ni watu wa A'raf kwa kauli ya baadhi ya maulamaa. Hawa ndio ambao wataombewa shafaa, hawa ndio ambao istawat hasanatuhu wa sayiatuhu, thawabu zao na madhambi yao ni sawa sawa. Kama tunavyojua kwamba kuna mizani siku ya Kiyama ya kupimwa amali. Kwa hiyo hao ambao thawabu zao na madhambi yao yatakuwa sawa kwa sawa, hawa Mtume atawaombea shafaa waingie peponi, kwa sababu watawekwa mahali ambapo si peponi wala si motoni, watatawakafu hapo mahali hapo. Mtume atawaombea shafaa waingie peponi. Ashafaatu thamina shafaatuhu sallallahu alaihi wasallam fi dukhuli ba'dhi almu'minina aljanna bila hisabin wala adhab. Shafaa ya nane ni shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia baadhi ya waumini peponi. Baadhi ya waumini Mtume atawaombea shafaa waingie peponi bila kuhesabiwa wala kuadhibiwa. Shafaatuhu sallallahu alaihi wasallam fi dukhuli ba'dhi almu'minina aljannata bila hisabin wala adhab. Mtume sallam ataombea shafaa baadhi ya waumini waingie peponi bila kuhesabiwa wala kuadhibiwa. Kashafaatihi sallallahu alaihi wasallam fi Ukasha ibn Muhsin radhiyallahu anhu, kama shafaa yake Mtume sallam kwa huyu sahabi Ukasha ibn Muhsin radhiyallahu anhu, haithu daa lahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yakuna min as-70,000 alladhina yadkhuluna al-jannata bila hisabin wala adhab. Wakati Mtume alipomwombea huyu Ukasha ibn Muhsin awe katika watu 70,000 ambao wataingia peponi bila kuhesabiwa wala kuadhibiwa. Mtume alimwombea huyu Ukasha ibn Muhsin baada ya kumwomba Mtume, Mtume niombee na mimi niwe katika hao watu 70,000 watakaoingia peponi bila kuhesabiwa wala kuadhibiwa. Mtume akamwambia anta minhum, wewe ni katika wao. Wa hadhihi al-anwa'u al-khamsa al-baqiya yusharikuhu fiha ghayruhu min al-anbiya'i wal-malaika was-siddiqin wash-shuhada. Sampuli hizi tano za mwisho hizi zilizobakia, watashirikiana na mtume katika safaa hizo mitume wengine, malaika, watu wa kweli, mashuhada wale waliokufa katika vita vya jihadi. Hawa pia wanapata shafaa, watawaombea shafaa wanaowataka katika waumini. Kwa sampuli hizi tano za mwisho wanashirikiana na mtume wengineo katika mitume wengine na malaika na watu wasema kweli na mashahidi. Wa ahlu sunnati wal jamaa yu'minuna bihadhihi shafaati kulliha. Ahlu sunna wal jamaa wanaziamini shafaa hizi zote, sampuli hizi zote nane. Ahlu sunna wal jamaa wanaziamini lithubuti adillatiha, kwa sababu ya kuthubutu dalili zake. Wa annaha la tuhaqqaqu illa bishartain, shafaa hizi hazithibitishwi isipokuwa kwa masharti mawili. Ashartu alawwal idhnu shafi'i, idhnu Allahi lishafi'i an yushaffi'a, ni idhni ya Allah kwa huyu mwenye kuomba shafaa aombe shafaa. Allah amuidhinishe huyu mwenye kuomba aombe shafaa. Idhnu Allahi lishafi' an yushaffi'a, ni ruhusa ya Allah amruhusu huyu mwenye kuomba shafaa aombe shafaa, kama qala ta'ala man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, nani ambaye ataomba shafaa kwake isipokuwa kwa idhni yake Allah.
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atampa idhni huyo shafi mwenye kuomba shafaa aombe hiyo shafaa yake. Wa qawlihi ta'ala ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi, hakuna yoyote mwenye kuomba shafaa isipokuwa baada ya ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni sharti ya kwanza ya shafaa, idhnullahi lishafi an yushaffi'a. Ashartu thani ridha Allahi 'anil mashfu'i lahu, ni radhi ya Allah kwa huyo mwenye kuombewa shafaa. Allah amridhie huyo anayeombewa shafaa, kama qala ta'ala wala yashfa'una illa liman irtada, wala hataomba shafaa isipokuwa kwa ambaye Allah amemridhia, na hakuna aliyewaridhia Allah isipokuwa ahlu tauhid, watu wa tauhid. Kwa hiyo haya ndiyo masharti mawili ya shafaa, idhnullahi lishafi an yushaffi, ridha Allahi anil mashfu'i lahu, radhi ya Allah kwa huyo anayeombewa shafaa. Wayajma'u ash-shartaini au wayujma'u ash-shartaini, wayajma'u, ibara hii haisimami sawa. Wayujma'u ash-shartaini fi qawlihi ta'ala haiji, wayujma'u ash-shartani fi qawlihi ta'ala, wala wayajma'u ash-shartaini pia haiji. Nani anayekusanya sasa? Allah. Labda wayajma'u Allahu ash-shartaini, pengine itakuja wayajma'u, yani fa'il yajma'u ni Allah. Wayajma'u Allahu ash-shartaini fi qawlihi ta'ala wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Sawa? Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'a, malaika wangapi mbinguni shafaa yao haitatosheleza lolote isipokuwa baada ya Allah kuwaruhusu, kumruhusu anayemtaka aombe shafaa, wa yarda, na amridhie huyo anayeombewa shafaa. Kwa aya hii imekusanya masharti hayo mawili. Wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha, isipokuwa baada ya Allah kumruhusu anayemtaka aombe shafaa, wa yarda, na amridhie huyo anayeombewa shafaa. وقد خالفت المعتزلة في الشفاعة لأهل الكبائر من المؤمنين في من استحق النار منهم ألا يدخلها، وفي من دخلها أن يخرج منها، أي في النوع الخامس والسادس من أنواع الشفاعة. ومخالف ومبينغا معتزلة wamepinga shafaa ya kuwaombea watu wenye madhambi makubwa katika Waislamu, kwa wale ambao wamestahiki motoni katika wao kwamba wasiingie motoni, na kwa walioingie motoni an yukhraja minha, watolewe motoni. Mu'tazila wanakataa jambo hili, wanapinga shafaa hizi. Mu'tazila sampuli ya tano na ya sita katika sampuli za shafaa wanazipinga, sababu wao itikadi yao ni kwamba mtu aliyekufa na madhambi makubwa huyu ni milele motoni. Mu'tazila wanasema huyu anakwenda milele motoni, huyu aliyekufa na hajatubia na dhambi kubwa ni milele motoni. Hii ni itikadi ya Mu'tazila. Kadhalika wale ibadhia, wale maibadhi pia wana itikadi hizo za kimu'tazila. Kwa hawa wanapinga shafaa hizi ya kwamba ahlul kabairi waombewe shafaa wasiingie motoni, na kwa walioingia watolewe. Wanapinga shafaa hizi. Wayahtajuna biqaulihi ta'ala fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, wanapinga kwa hoja hii ya maneno ya Allah, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, haitawafaa shafaa ya wenye kuomba shafaa. Ambapo hii ni makafiri, hii ni makafiri, si ahlul kabair. Umeelewa? Hii ni makafiri, na tumesoma aya kama hiyo hapa nyuma ya makafiri. Wala aya gani? Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ndio hii. Sasa hii ni makafiri hawa wanasema ni ahlul kabair. Pia ni kwamba shafaa Haitawafaa watu wa kabair, ambapo sivyo. Kwa hii ni itikadi potofu ya Mu'tazila na hao al-Ibadhiyya. Waljawabu anha, jawabu la hoja yao hiyo, annaha waridatun fi haqqi al-kuffar, ni kwamba aya hii imekuja katika haki ya makafiri. Wao ndio fama tamfauhum shafaatu shafiin, shafaa wenye kuomba shafaa haitawafaa makafiri. Fahumu alladhina la tanfauhum shafaatu shafiin, hao makafiri ndio ambao haitawafaa shafaa ya wenye kuomba shafaa. Amma almu'minun fatanfauhum shafaatu bishurutiha, ama waumini Waislamu shafaa itawafaa kwa masharti yake. Hadha waqad inqasama an-nasu fi amri ash-shafa'ati ila thalathati asnam. Sheikh anasema ifahamuni haya, na watu pia wamegawanyika katika sala hili la shafaa kwenye sampuli tatu. As-sinfu al-awwal ghalau fi ithbatiha, sampuli ya kwanza ya watu wamepetuka mpaka katika kuthibitisha safaa, hao wamepetuka mpaka. Wa humu nasara walmushrikun wa ghulatu sufia walquburiyun, wanasara, makristo, washirikina, wale walipetuka mpaka katika masufi, kuburiyun, wanaoabudu makaburi. Haithu ja'alu shafa'ata man yu'azzimunahu 'inda Allah kashafaati alma'rufati fi dunya 'inda almuluki, hao wamejalia shafaa ya wale wanaowaadhimisha, inda Allah, kwa Allah, ni kama shafaa hii inayojulikana hapa duniani, inda almuluki, kwa wafalme. Fatalabuha min dunillah, wakaiomba shafaa hiyo bila ya Allah, kama dhakara Allahu dhalika anil mushrikin, kama alivyotaja Allah hilo kwa washirikina. Hawa ghulatu sufia na kuburiyun wanajalia wale wanaowaadhimisha, wale wanaowaadhimisha wanawafanya nao wana shafaa kwa Allah, kama shafaa hii inayojulikana kwa wafalme kwamba mtu aenda kuombewa kazi kwa bosi. Sasa wao wamefanya hiyo, hao wanaoadhimisha shafaa hiyo siku ya Kiyama kama wameifanya ni shafaa ya duniani kwa hao wafalme. Fatalabuha min dunillah, wakaiomba shafaa hiyo bila ya Allah. Wakati tumesoma masharti ya shafaa huku, idhnullahi lishafi an yushaffi, ni mpaka Allah amruhusu huyo mwenye kuomba shafaa aombe shafaa. Sasa hawa wanaomba shafaa min dunillah. Asinfu thani wa humul mu'tazila wal khawarij, mu'tazila na makhawarij ghalau fi nafi shafaa, hawa wamepituka mpaka katika kupinga shafaa. Faankaru shafaata an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa shafaata ghairihi fi ahli al-kabair, hawa nao wanapinga shafaa ya mtume sallam na shafaa ya wengine kuwaombea watu wenye madhambi makubwa wasiingie motoni. Wanapinga pia shafaa hii Mu'tazila na Khawarij. As-sinfu thalith, sampuli ya tatu ya watu, wa hum ahlu sunnati wal jamaa, hawa ni ahlu sunna wal jamaa. Athbatu shafaata ala wifqi jaat bihi an-nusus al-qur'aniyya, wamethibitisha shafaa kwa muwafaka wa nususi za Qur'ani zilivyokuja, wal ahadithu an-nabawiyya, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa athbatu shafaata bishurutiha, ahlus sunna wal jamaa wakathibitisha shafaa kwa masharti yake mawili haya tuliyoyasoma, idhnullahi lishafi an yushaffi'a wa ridha Allahi anil mashfu'i lahu. Kwa ahlus sunna wal jamaa wanathibitisha shafaa hizi kwa masharti yake haya mawili. Ama vikundi vingine hivi dhalla, almu'tazila wal khawarij wa ghulatu sufia, hawa wanapinga shafaa hizi zilizothubutu kwa Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.